Weekend hatujaonana, hatujapiga maneno.
Mrefu sana hatuja
Weekend ilikuwa ni weekend ya mchangamfu mno. Ilikuwa ni siku za sikukuu. Yanga alikuwa na sikukuu yao na sisi tulikuwa na sikukuu yetu. Ni wiki ambayo ilikuwa ni ya furaha zaidi. Tusiangalie matokeo zaidi, tuangalie je, timu zetu zitaleta ushindani kwenye mechi za kimataifa. Hilo ndo la muhimu zaidi kuliko tukiweka na mambo yuko kafungwa yuko fanyeje. Yeah.
Sasa mimi ndo nipo kwenye hiyo point. Kuna namna ambavyo umewatazama Simba na Yanga kwenye mechi zao za ni kama za ufunguzi vile. Unaonaje na saizi michuano ya klabu bingwa inakaribia vile mnaenda kuanza? Sajili ambazo
Kwa jicho la haraka haraka ukiangalia kama Simba timu wanayo. Kwa sababu kwanza wanaanzia pale walipoishia, tena mwendelezo utaendelea. Timu wanayo kwanza ile ya mwanzoni, walichofanya ni kuboresha kidogo sana, tofauti na Yanga Afrika. Yanga Afrika wao wamechukua wachezaji wengi, benchi la ufundi jipya. Kwa hiyo mpaka mfumo uweze kuwakolea wachezaji itachukua muda kidogo, tofauti na Simba. Simba wao hata hiyo tarehe 12 wao wataingia moja kwa moja na timu yao ile ya zamani ambayo tayari washazoeana. Yanga bado utakuta lazima watumie hao wapya kwa sababu watu wengi washawaacha, wachezaji wengi washawaacha.
lakini imekuwa na squad bora, kuna namna amechukua wachezaji wenye experience.
Yeye wamechukua wachezaji wazuri na wenye uwezo mkubwa na rekodi nzuri. Sasa shida inakuja kusajili ni jambo lingine na kuja kuperform kukupa kitu ni jambo lingine. Ndio mpira wetu ulivyo. Kwa hiyo unakuta sehemu husika unaweza ukaenda na wakashindwa kuperform mpaka ukajiuliza huyu si ndio katoka timu kubwa. Kwa hiyo kuperform ni jambo lingine kabisa na usajili ni jambo lingine. Sasa watu wanachanganya. Ndio maana unakuta mchezaji mkubwa alikuja hapa, mchezaji mkubwa kutoka Ligi 1 ya Ufaransa, yule Mrundi. Alikuja akafeli akaondoka. Kwa hiyo kuchanganya ni jambo lingine kabisa. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga nilivyowaona kwa mimi watahitaji muda zaidi tofauti na Simba.
Watu wanazungumza sana teka la ball Ibrahim Doumbia kwamba hadeliver kile ambacho nyinyi labda mlikuwa mnategemea atadeliver.
Alafu mimi sijui washabiki wanataka nini. Tokea aje kascore magoli mawili. Umeona? Sasa sijajua wanataka kitu gani. Mashindano hayajaanza. Mechi yenyewe inacheza siku tatu, siku ngapi?
Sasa alianzia Rwanda mchezaji.
Lakini kweli alipata goli. Umeona? Lakini cha ajabu eti watu wanamkosea heshima, wanakuambia eti yule sio striker. Huwezi kusema kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi bado nitampa muda. Nimuone ligi kuu kuanzia Jumatano. Ndio tutajua kwamba kweli yule mchezaji tulimsajili mwenye kiwango au hana. Ndio mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa, mechi ya Jumatano. Hata Yanga Afrika tutawapima hiyo Jumatano. Kwa hiyo kila timu, hizi timu mbili tutazipima siku ya Jumatano, nani alisajili vizuri na nani ambaye ana mpango wa muda mrefu zaidi. Yeah.
Alizungumza sana Peter Shalulile ile. Dakika alizocheza unaonaje mchezaji?
Peter ni striker mzuri. Huwezi kumkataa sababu rekodi zake ni kubwa, amekuwa mfungaji bora wa Afrika. Pili, wamechukua makombe akiwa kama striker kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo ukimkataa yule utakuwa sio mtu wa mpira, ni mchezaji mzuri. Je, shida inayobaki sasa hivi, je, ataendana na mfumo wa mwalimu na mazingira ya Tanzania? Hiyo ndio shida ambayo tunaweza katokea.
Kumekuwa na changamoto sana wachezaji wanatoka South Africa wanakuja hapa hawadeliver kile ambacho watu wengi mnakitegemea.
Mifumo. Kuna walimu wana mifumo, ndio maana Yanga wakaamua tena kurudi South Africa wapate kocha kule kule aendane na mifumo na wachezaji ambao watakaochukua kule. Tofauti ya Simba ni kwamba hawa wamekaa muda mrefu. Umeona? Ndio maana unakuta kuna mazingira yanakuja tofauti. Yanga Afrika wanaanza upya, yani benchi la ufundi ni jipya. Kwa hiyo ni lazima itabidi lipewe muda ili wadhihirishe kweli, je, wachezaji waliosajili wako sahihi na mwalimu yuko vizuri. Kwa sasa hivi mtu akikwambia kwamba yule kocha mbovu, wachezaji wabovu, hapana, si kweli. Lazima wapewe wakati ndio utapata jibu sahihi. Yeah.
Kila matamasha kumekuwa na ahadi nyingi za Tajiri Mo na speech ambayo amezungumza pale ni kama kuna vitu ambavyo vinaleta mkwamisho ndani wenyewe mnajikwamisha. Unasimama upande upi wa ile speech ambayo amezungumza Tajiri?
Kwanza kuna shida ndani ya Simba, kuna shida sio ndogo. Na hii sasa isipotatuliwa itatupa wakati mgumu sana. Ndani ya Simba inabidi sasa hivi watumie sindano ya Cristapen. Inachoma yani haichomwi ile chap, sekunde sekunde unachoma unachoma unachoma, na ukipigwa ile lazima upone. Sisi bado tunatumia vidonge. Vidonge huwezi ukapona kwa haraka, lazima tutumie Cristapen. Sasa hii Cristapen bila Simba kuitumia italeta shida kubwa sana ndani ya klabu ya Simba. Nje wanajiona kama hana mgawanyiko, lakini mgawanyiko ni mkubwa. Mfano, siku ile tulishangaa sana, mwenyekiti mwenye klabu yake alishindwa kuzungumza, shida ni nini? Mbona hawajampa kipaza sauti aongee? Mwenyekiti mwenye klabu yake hajapewa muda wa kuzungumza. Ile sio sawa, sio sawa, sio sawa. Na hii ndio inasababisha migawanyiko mingi. Sio, umeelewa? Umoja mwenyekiti pale angezungumza. Mbaya zaidi ni kwamba mwenye mandate kubwa ya klabu ya Simba ni mwenyekiti kwa katiba hii ambayo anayo. Sasa ile katiba ya zamani haitumiki tena, katiba mpya ndio inayotumika sasa hivi. Si umeelewa? Na mbaya zaidi imepata baraka kutoka wapi? Serikalini. Wai leo inatokea watu ambao hawatambuliwi kwenye katiba alafu wanaizungumzia Simba.
Katiba ile inadai kwamba mchakato wa Simba Sports Club unahitajika watu wawekezaji zaidi ya watatu. Zaidi ya wangapi? Zaidi ya watatu. Na katiba ile tayari iko mikononi. Sasa kwa nini leo mchakato hujafanyika? Upande huu unaonekana kwamba una nguvu ya kuongoza klabu ya Simba. What for? Mimi nashangaa hivi vitu kwa nini? Kwa sasa hii mipasuko wanaiweka wao wenyewe. Umeona bwana? Ndio wanapo watu za kuzungumza. Kwa nini siku ile Mangungu asingezungumza? Yeye ndiye ingebidi awakaribisha hata wale, kwa sababu yeye ndio mwenye klabu yake.
Ndio mwenye klabu yake.
Mbaya zaidi ni kwamba wanachama wake walikuwa uwanjani. Kwa hiyo siku ile hajazungumza na wanachama wake. Kwa hiyo kunahitajika sana hii Crystal Pen itumike. Isipotumika tutapata wakati mgumu sana. Kwa sababu leo hii tunapata ahadi zingine tena kwamba utajengwa uwanja, uwanja wa mazoezi, tunarudia ahadi zile zile. Kwa hiyo mimi ninachokiomba kwa kipindi hiki, Simba Sports Club wafanye mfumo ambao serikali wanautaka. Mfumo upi? Kwa kupitia katiba ambayo ina baraka ya nani? Baraka ya serikali. Ndio hiyo inabidi tembee nayo. Sasa ile baraka ya serikali mnaweka pembeni, mnaanza kutumia mitazamo yenu. Sasa hii haileti tija. Mwenyekiti lazima aheshimike, na Biblia imeandika tuheshimu mamlaka zilizowekwa. Mamlaka wewe unaitaka au uitaki, unaipenda uipendi, lakini kwa sababu ipo Mungu kaiidhinisha. Sasa leo mwenyekiti hajazungumza na wanachama wake. Siku ile kaondoka kinyonge, hajamtendea haki kwa kweli. Ile ni mbaya sana katika mpira. Lingine, kuna yule jamaa anajiita Mwindi wa Simba. Yule Mwindi anaikosea sana Simba. Anazungumza mambo ambayo hata ukimsikiliza analeta migawanyiko ndani ya Simba Sports Club. Umeelewa? Leo anamtukana Mangungu hadharani kweli. Yule Mwindi anamtukana Mangungu hadharani. Anatukana viongozi ambao ni wastaafu ndani ya Simba Sports Club ambao walifanya kazi kubwa ndani ya Simba. Anawatukana yule Mwindi na achukue sheria. Na hakuna mtu anayehoji. Umeelewa? Kuna watu waliohoji kidogo hapa walienda polisi. Kwa nini yule Mwindi anajipa mandate ya kuzungumza yeye kama nani? Ile Simba ya kwake anawakemea wastaafu wa Simba. Umeona kama kina Try anawakemea yeye kama nani ndani ya Simba? Tunataka tuulize na mamlaka, kwa nini simchukue sheria? Sijaona barua kutoka Simba Sports Club ambayo inamuonya yule bwana. Sijaona. Lakini sisi tulizungumza siku moja, tulipewa barua na tukapewa mpaka polisi. Si unanielewa mpaka hapo? Tunajenga tunaharibu. Wao wanazungumza, watu wanakaa kimya. Yule Mwindi amefanya kosa kubwa sana, na viongozi wa Simba inabidi wamchukue sheria. Huwezi kutukana viongozi ambao kwa madarakani. Huwezi. Never, hiyo ni mbaya na Mungu apende hiyo kitu. Kiongozi aliyeko madarakani amewekwa na Mungu. Si unaelewa? Unapenda upendi. Kama Mungu asingependa asingekuwa madarakani. Sasa leo yule Mwindi anatamba mbele za watu, anamtukana mwenyekiti, anatukana stafu. Hii ni picha mbaya. Huo sio kujenga Simba, mnazidi mimi napenda umoja ndani ya Simba. Kwa hiyo mimi ninavyoona hivi mimi nakasirika kumwataki kiongozi ambaye ndio mwenye Simba yake. Kiongozi mwenye Simba yake ndio mwenyekiti. Wao leo wanamsema vibaya mbele za watu. Anapakwa matope. Hivi mimi nikwambie, ikitokea Jumatano Simba amefungwa, watu wanamwataki tena Mangungu. Mangungu kosa lake ni nini? Hapo watu wanasema eti oh, mchungaji wewe unasema mimi nasimama kwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club kwa sababu ndio mwenyekiti. Unataka utaki, ndio mwenyekiti wa Simba. Leo hii yule Muhindi amefikia hatua anatukana tena. Kuna neno moja mimi siwezi kulitamka. Kwa sababu nikitamka na mimi nitakuwa nimetukana. Ametukana siku ile, anamtukana mwenyekiti na wastaafu kama wale kina Try Again. Sio kitu kizuri. Je, mnatengeneza mnabomoa. Simba inatakiwa ile nguvu ya Simba moja irudi. Na sasa hivi mimi nitakuwa na dili na watu ambao wanataka kuibomoa Simba. Simba inataka iwe kitu hiki kimoja. Na nimelaani siku ile, kwa nini mwenyekiti hajazungumza? Kwa nini hajapewa muda kuzungumza mwenye Simba yake? Kwa hiyo kuna mambo yanaendelea ndani ya Simba. Bila kudhibitiwa hali itakuwa mbaya kuliko hii mnayoiona leo. Sio vizuri mwenyekiti wa Simba asizungumze kwenye klabu yake. Ni kitu kibaya ambacho kimefanyika. Na yule Muhindi wa Simba mimi nampa onyo, mimi kama mimi. Akirudia tena na mimi vile vile nitachukua sheria. Nitachukua sheria ya kumshtaki kama mshtaki Mchome. Na nguvu. Nguvu sio mtu anatembea barabarani. Wewe una nguvu zako na mimi na nguvu zangu. Haiwezekani wewe uanze kutukana viongozi. Sio sawa, haijakaa vizuri kabisa. Mimi sipendi mtu anayewataki viongozi. Mimi sipendi kabisa. Ila pale palipobomoka mimi naparekebisha. Sio, unaelewa mwana Mavara?
Nakuelewa vizuri.
Tena bahati nzuri leo sijazungumza siku nyingi. Leo bahati nzuri umekuja ndio nikasema leo nizungumze. Sio, unaelewa mpaka hivyo?
Nakuelewa vizuri.
Narudia tena, wewe Muhindi wa Simba, nikikusikia tena unatukana viongozi, mimi nitakushtaki mimi kama mimi. Kwa sababu sheria ziko wazi. Kwa sababu wewe ni mwenyekiti wetu, kwa nini mtukane? Sasa leo nisikie mtu anamtukana Mo. Nisikie mtu anamtukana Mo, na nitamchukua sheria. Ni viongozi wapo ndani ya Simba. Au Magoli anatukana, sitakubali. Sio, unaelewa? Kwa nini upande huu akitukana watu wanaona sawa? Upande huu akisema watu wachukue sheria. What for? Shida ni nini?
Anapiga mpaka meza, mpaka mapovu yanamtoka. Shida ni kitu gani? Ina maana kwamba wana Simba imefikia hatua yule Muhindi anazungumza amekuwa kama kiongozi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi sijapenda migawanyiko ndani ya Simba Sports Club. Simba tunataka iwe moja. Simba nguvu moja iwepo. Ila kwa sasa hivi inavyoonekana kuna watu wanataka kuiharibu Simba kwa kupitia mitazamo yao. Na nikueleze kitu, hakuna mtu pale anaenda kuhubiri Injili. Pale kuna mtu anaenda kuhubiri Injili. Hakuna mtu pale anasema kwamba ataenda labda anahubiri mambo ya msikitini au mambo ya kanisani. Kila mtu pale anataka hela na madaraka. Si umeelewa? Wote hao wanataka madaraka. Kama unaona vipi uache, mbona unaangania kuna nini? Ina maana kila mtu anaangalia madaraka pale. Mtu anajifanya eti mimi Simba yangu. Hakuna mtu mwenye mandate ya kusema Simba. Simba ni ya wanachama, Simba sio ya mtu. Mwanachama wote ana haja ya kuhoji na kusema. Lakini kusema nako kuna vipimo vyake. Sio unaongea mpaka inafikia hatua sasa unawataki viongozi. Hii sio sawa na Mungu mwenyewe hapendi tukio ambalo anaendelea sasa hivi.
Bwana sawa, mchungaji, sisi tumekuelewa na kumalizia.
Kwa kumalizia, mimi nahitaji umoja ndani ya Simba. Mimi umoja ndani ya Simba tunaohitaji. Hatutaki mgawanyiko ndani ya Simba Sports Club. Simba iwe moja kama zamani ilivyokuwa moja. Lakini mgawanyiko kama hiyo, hawa wanasema hivi, hawa wanasema viongozi, huyu anasema kiongozi huyu, huyu anasema kiongozi huyu, huyu anasema kiongozi huyu. Hatutaenda. Tujumuike tuwe kitu hiki kimoja ili Simba tuiendeleze. Mbaya zaidi kwamba sasa tunaenda kwenye mashindano makubwa. Umeona? Mashindano yanahitaji umoja. Tunaenda kukutana na Yanga kesho kutwa. Simba inahitaji umoja, sio migawanyiko ndani ya Simba. Ndio kitu ambacho mimi nakipigia kelele. Nataka Simba iwe moja. Sitaki watu wanaosema semana ndani ya Simba. Na mimi sasa hivi nitakuwa na dili na watu ambao wanataka kuichafua Simba Sports Club.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana na Mungu aibariki Simba Sports Club.